Mashabiki wamekuwa ni watu wepesi sana kuweza kutoa maoni yao pale wanapoona kuna kitu chochote kinaenda tofauti kwa mtu maarufu au mtu ambaye wanamwangalia muda mwingi. Na wasanii wengi wamekuwa wakishtuka sana kuona mashabiki zao wanawafahamu sana kuliko ambavyo wanajifahamu wao. Kwa hiyo kunapotokea mabadiliko yoyote kwenye maisha yao, basi mashabiki huwa wa kwanza kuweza kusema kwamba kuna kitu hichi kimebadilika au kuna kitu hiki kinaendelea kwenye maisha ya star huyu. Na hii hapa imeweza kumtokea Diamond Platnumz ambaye hivi sasa anashutumiwa au ananyoshewa vidole au anazungumziwa kwamba amepungua sana kimwili kiasi kwamba inaonekana afya yake haipo sawa au inaonekana kuna kitu kinasababisha Diamond aweze kupungua kwa kiasi hicho. Baada ya kutokea kwa shutuma hizo kwamba Diamond amepungua sana, watu wakaanza kujadili kwamba nini kinasababisha Diamond apungue kiasi hicho. Kukawa na vitu vingi sana ambavyo vinatajwa ambavyo vinawezekana vikawa vinamsababisha Diamond kuweza kupungua. Watu wengine wakawa wanadai kwamba tumetoka kwenye msimu wa Ramadhani, kwa hiyo inawezekana Diamond ameweza kupungua kutokana na kutokula kwenye kipindi cha Ramadhani. Lakini watu wengine wakasema mbona ni watu wengi sana hawali kwenye kipindi cha Ramadhani, lakini bado wanakuwa wako vizuri kabisa na hawapungui kiasi kwamba Diamond ameonekana amepungua sana, lakini pia amepoteza nuru usoni mwake kwamba hana mng'ao fulani hivi ambao yuko nao. Lakini kukawa na option ya pili au kukawa na assumption ya pili kwamba Diamond kinachomkondesha ni kufanya kazi sana, kwamba anafanya kazi muda mwingi sana, ukizingatia hivi karibuni alikuwa anajiandaa sana na show yake hii hapa ya One Man One Mic. Kwa hiyo inawezekana alifanya mazoezi sana au alifanya kazi sana au ni show ambayo ilimpa stress sana, kwamba akihisi je, nitaweza kuifanikisha hii show au sitaweza kuifanikisha hii show, ukizingatia kwamba kilikuwa ni kitendo chake au ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuweza kujaza au kuweza kujaribu kujaza uwanja mzima akiwa peke yake msanii kwenye stage. Kwa hiyo inawezekana kitu hichi kilimpa sana mawazo pamoja na hali ya kuweza kufanya kazi kupita kiasi au katika kiwango ambacho kilikuwa kinaumiza mpaka afya yake kiasi kwamba akapungua, ukizingatia kwamba kuandaa show kama hizi inakuwaga ni mziki mkubwa sana, inakuwaga ni stress na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengine wakadai kwamba Diamond amepungua kwa sababu ya kuweza kufanya maandalizi makubwa sana ya show yake ya One Man One Mic. Lakini cha mwisho kikawa ni kitu ambacho kinahusiana sana na maisha yake ya ndani. Watu wengine wakadai kwamba Diamond amepungua sana sasa hivi kimwili na anaonekana amedhoofu kutokana na kwamba anapata stress kutoka South Africa kwa Zari the Boss Lady ambayo wamekuwa kwenye malumbano kwa muda mrefu. Lakini pia kitu ambacho kinamuumiza Diamond ni kwamba amekuwa akinyimwa haki ya kuwaona watoto wake. Na kama ushawahi kuiona interview ambayo alifanya na kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM, Diamond aliweza kusema kwamba anazuiwa kuweza kuwaona wala kuzungumza na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo kutokana na matatizo hayo ya kifamilia, watu wakadai kwamba Diamond anapata stress sana kwa sababu anashindwa kuwaona watoto wake, anashindwa kuweza kujumuika na watoto wake, na kama unavyofahamu damu ni nzito. Kwa hiyo kitu kama hicho kinampa stress sana Diamond kiasi kwamba anashindwa kuwa vizuri kiafya na hiyo inapelekea kwamba akapungua sana kimwili. Kwa hiyo wewe kama shabiki na wewe kama unayemtazama Diamond, je, unahisi ni kweli Diamond amepungua? Na je, kama amepungua unahisi nini tatizo? Na je, unahisi kwamba sababu hizi ambazo zimetolewa na mashabiki wengine ni kweli kwamba Diamond anapungua kwa sababu hizo, au ni uzushi tu, au ni kwamba watu wanamuona vibaya tu Diamond lakini yuko sawa?